Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Baada ya semina ambayo iligusa nyoyo za watu wengi, ambayo ilifanyika tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025, iliyokuwa inabeba kauli mbiu Baba ni nguzo, kiongozi na ngao ya familia. Siku hiyo imebakia kuwa historia katika watu ambao wanaandaa semina ambazo zimekuwa na tija na manufaa makubwa katika jamii ya Kiislamu kutokea hapa katika nchi ya Burundi. Semina hiyo ambayo inakuwa inaandaliwa na Al Amnu TV pamoja na Amigo TV ilileta manufaa makubwa, ndiyo maana ikapatikana nuru ambayo ilikuwa imeleta picha ambayo haikutarajiwa katika watu ambao wanaandaa semina hapa, nikijizungumzia mimi na viongozi wangu. Siku hiyo ambayo iliacha majonzi, iliacha masikitiko makubwa, lakini mwisho wake ikaleta furaha, ni pale ambapo Sheikh Nurdin Kishki alisimama baada ya kuisikia historia ambayo kijana wenu Salum Hassan iliweza kuitoa kidogo kumzungumzia baba yangu. Sheikh Nurdin Kishki aliwatangazia Waislamu na yeye vile vile akachangia, akawaomba kipatikane kisima kwa minajili ya baba yangu.
Mimi na jambo limenigusa kuhusu Salum. Mimi nataka, nilikuwa namuuliza Sheikh Ibrahim hapo, hivi kisima, kuchimba kisima kwenye nchi yenu hapa ni kiasi gani na gharimu? Akaniambia inategemea na ardhi. Kuna sehemu ambazo maji yako karibu kama Buterere. Sasa nani anajua kisima kina gharimu kiasi gani? Mimi na nyinyi leo tumchimbie babake Salum kisima. Mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono? Takbir! Takbir! Mashekh, kwa bei nzuri Buterere. Na kuna misikiti ambayo haina maji, si ndio? Na kuna misikiti ambayo haina maji. Kwa hiyo tupate msikiti ambao hauna maji. Sheikh Zubair na Sheikh Shakur, kwa heshima na taadhima, kuanzia leo mfuatilie. Kesho mtupe habari ya Buterere kwa Sheikh Abdul Jabbar. Tutafute msikiti ambao hauna maji, alafu mimi na nyinyi tuchange hapo. Yoyote mwenye mchango wake aniletee, alafu mimi kama mgeni rasmi nitasema mwisho na mimi naongeza ngapi.
Kisima hicho sasa, siku hii ya leo, uongozi wa Al Amnu TV na Amigo TV tumekuja hapa sehemu husika kuja kukifungua. Kumbuka kisima hichi kimechukua muda mrefu ili kuja kutambulishwa, ni kwa ajili ya yale ambayo yalikuwa yakitekelezwa hapa ambapo kisima kiliwezwa kuchimbwa. Tariki 24 mwezi wa 7 mwaka 2025, mimi nikiambatana na viongozi wangu tulihangaika na kutafuta sehemu ambapo tutaweka kisima hichi. Tulianzia Maramvya mpaka tukaja sehemu husika ambapo kisima hichi kimewekwa. Tulikuta sehemu hii kukiwa na miti ya mihogo, kukiwa na parsela tupu kabisa. Yani hapa nazungumzia uwanja ambao hauna nyumba. Viongozi wa sehemu hii walituambia malengo makubwa ya sehemu hii ni kujenga msikiti kwa minajili ya Waislamu kuja kuswali hapa. Tukaona ni fikra nzuri kisima hichi kukiweka hapa.
Kama mnavyoona kisima tulisha kichimba, ndo hiki hapa. Tumepata maji takriban mita 5 za maji. Lakini kisima chetu hiki ni cha pompu ya sola, kama sola mnavyoziona ziko juu. Kwa hiyo kutawekwa pompu humu kwa kutaka maji yapandishwe na pompu ya sola yaje kwenye tanki ili tuweze kuwapa raia kama malengo. Malengo ni kuwapa raia na msikiti wapate sehemu ya kutawadhia, ambao msikiti ndo hapa tuko tunajenga. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na wenyewe walijitolea kisima hiki. Kama mnavyoliona jengo, kuna ukuta, kuna msikiti, pia mwisho kule kuna nyumba ya imamu ambayo ni vyumba viwili na baraza, vimejengwa na maji ambayo watu walijitolea wakfu wa kisima. Kwa hiyo kisima hatujakifunika kukitia katika mandhari nzuri kwa sababu hapajawa ulinzi au usalama tosha. Tukiweka pompu kwa kutaka tuweke maji kwenye tanki kisha tuanze kuyagawa, Tunaweza tukatoka hapa baada ya mafundi kuondoka au mwenyewe wakaghafilika, ile pompu ikachukuliwa. Kwa hiyo tunatumia kuchukua maji kwa ndoo, tunapandisha, tunajaza vifaa vya kuchotea maji, kisha tunajenga. Pindi tutapomaliza kujenga, ndio sasa tutaweka pompu chini, tupandishe maji kwenye tanki ili tuweze kuwapa walengwa. Walengwa ni watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wakiwa ni Waislamu au wasiokuwa Waislamu, tutawawekea mabomba kwa nje, watakuwa wanachotea nje ya ua. Kisha kuna sehemu nyingine ambayo ni mbele ya msikiti, tutatengeneza sehemu ya kuchukulia udhu, ambayo ndio malengo ya kisima, ni kuwapa watu vile vile na watu kuchukulia udhu kwa wanawake na wanaume. Kama mnavyoona msikiti wetu huu hapa uko na sehemu ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo ripoti kamili insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwezesha, kama tukimaliza kujenga baada ya wiki mbili, wiki tatu, kama Mungu atatupa uhai, hivi vitu vyote mtakuta viko tayari. Kama tulivyoanza, tulichukua ripoti, palikuwa hakuna jengo hata limoja, tukaanza uchimbaji, lakini alhamdulillah maji yametusaidia, tumeshakuwa na majengo, tuna ukuta, tuna msikiti na nyumba ya imamu. Kwa hiyo hatutokuwa na mengi ya ziada inshallah. Tunakuombeni nyinyi ambao mmejitolea wakfu, Allah aweze kuwawekea katika mizani ya kheri, na tunakuombeni Mwenyezi Mungu akupeni ujira sawa na yale ambayo mnawapa kwa kusaidia watu, na mzidi kuwasaidia wengine inshallah kwa uwezo wake Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
100% ya maji ambayo yametumikishwa kujenga msikiti huu hadi sasa kuumaliza ni asilimia ambazo zimetokana na kisima hichi hapa, kisima ambacho kimetengenezwa kwa minajili ya baba yangu ambaye amefariki takriban miaka 30 iliyopita, na leo tumekuja kukizindua rasmi kama viongozi wa Al Amnu TV na Amigo TV kwa minajili sasa kianze kutumika rasmi, japokuwa tayari kimeanza kutumika, kimeanza kuwahudumia Waislamu ambao wanachukua udhu hapa na kuweza kutekeleza ibada ya swala. Hapa nitakuwa na kiongozi wangu ambaye ni Kudra Shaban na muhusika ambaye alikuwa anakisimamia kisima hichi ili uweze kutambua mengi ambayo yalitendeka hadi siku hii ya leo. Ambatana nami uweze kuelewa mengi. Asante. Siku rasmi leo tumekuja kuzindua kile ambacho tulikuwa tukikitekeleza kwa siku nyingi. Tulikuwa kimya, lakini jambo ambalo lilikuwa linaendelea nadhani siku ya leo umeliona. Kitu cha kwanza ambacho nakizungumza kutokamana na hichi ambacho tumekifanya siku hii ya leo,
Kubwa ambalo nitazungumza kutokana na ile ambayo tumefanya siku ya leo, nitamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona swala limekamilika na alhamdulillah kwa kiwango ambacho kwa tunatarajia. Kubwa zaidi ni kumshukuru Allah kwa sababu hii ni taufiki ya Allah wala si ujanja wetu inshallah.
ulitarajia kwamba kisima hichi kingepatikana kupitia semina ambayo tuliifanya?
Pindi ambapo tulipoandaa semina iliyobeba kauli mbiu ya baba kuwa ni nguzo, kiongozi na ngao wa familia, mwezi wa 7 tarehe 6 mwaka 2025. Ni katika semina ambayo tulitumia nguvu nyingi, nadhani mnakumbuka, na tulitumia muda mwingi kuiandaa. Ila pia semina hiyo ilitumia muda mwingi sana wa majonzi kwa wale ambao walihudhuria katika semina ile. Lakini mwisho ghafla likaja jambo kubwa la furaha ambalo limefuta ile majonzi ambayo ilikuwa ndani ya semina ambayo ilikuwa ni hiki kisima. Kwa hiyo kiufupi, kwa mujibu wa swali lako, kisima hakikuwa kinatarajiwa kuwa kitapatikana ndani ya semina. Lakini wallahi semina imezaa matunda makubwa ambayo labda tumefanya kwa ajili ya baba yako, lakini pia watanufaika wengi kupitia baba yako. Kwa hiyo hii ni sadaka kubwa ambayo imeletwa, lakini nafurahishwa zaidi imeletwa chini ya uongozi wangu, pia chini ya usimamizi wangu, pia nikiwa nashirikiana na yule ambaye ni mhusika wa kisima.
Baada ya semina sasa, Waislamu walikuwa wanatarajia kukiona kisima hichi kimekuja, kimetekelezwa, lakini tumechukua muda mrefu. Una lipi la kuzungumzia kwa huu muda ambao tumechukua? Labda Waislamu walikuwa wameshaanza kujifikiria mengine, labda pesa itakuwa imekulwa au imetumiwa kwenye mambo mengine.
Ni kawaida kama binadamu, na ubinadamu ni kitu ambacho hakiepukiki na wala hatuwezi kuziwia fikra za watu, na huo ndio ulimwengu ambavyo ulivyoumbwa na Allah ndio alivyokadiria hivyo. Lakini kama ambacho naweza nikasema mimi kama kiongozi, tarehe 24 takriban mwezi wa 7 ndo tulianza prosesi za kufuatilia hichi kisima, na tulikuja hapa kama ilivyozungumzwa hapo awali, na ubora zaidi Kabla ya kuja hapa tulikuwa Maramvya. Kutoka Maramvya tumekuja hapa Charama Tenga huko kuja kushughulikia nafasi ya hichi kisima. Alhamdulillah tumepata nafasi, lakini mwenyeji wetu akatueleza kuwa hapa kuna msikiti unatakiwa kujengwa. Tarehe 20 ngapi? Tarehe 24 mwezi wa 7. Kwa hiyo kama kuna msikiti unatakiwa kujengwa hapa, haitopendeza moja kwa moja tuinue kisima kende moja kwa moja kuweka pompu nini, kuibiwa kwa vitu vingine. Falmuhimu akatoa ushauri ya kuwa acha tuanze kuchimba kisima na kisima kitaanza kutumika kwa kuchotwa maji kawaida kuhudumia msikiti, alafu pindi ambapo msikiti utakamilika na kishawekwa fensi ya msikiti, ndio tutapandisha juu kisima, tuweke tanki na pano sole pamoja na pump chini, ili vinakuwa kwenye udhibiti mzuri na usawa mzuri wa security. Ndio maana kidogo imechukua muda mrefu, lakini sababu kubwa ilikuwa ni hii.
Naam. Neno lako sasa la mwisho, Waislamu bado wanaangalia, unawaambia nini kutokamana na kile ambacho tumekifanya au kile ambacho tumetekeleza? Kwa sababu hapa kuna nguvu za Waislamu wengi walichangia. Kumbuka kisima hichi kimepatikana kutoka kwa uwezo wa watu tofauti tofauti ambao walihudhuria semina ile. Una lipi la kuambia?
Wallahi, kwanza wataraji mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hiki ambacho alichokifanya, na pia shukrani za dhati sana kwa wale ambao wamekuwa ni kama familia kila tunapoandaa semina hapo pamoja na sisi, manake hakuna semina bila wao. Manake itawezekana kwenda kuzungumza peke yetu aliyakuwa hakuna watu. Kwa hiyo hawa tunawashukuru sana na tunawaomba waendelee kuwa familia katika familia ambazo tunazo. Pili, nimeamini ya kuwa Allah anaona tunachokifanya. Katika vitu ambavyo vimenifunza kuwa Allah anaona tunachokifanya ni hichi kisima, kwa sababu haikuwa kitu chepesi kupatikana tena kukabidhiwa katika uongozi wetu, haikuwa kitu chepesi, lakini nikaamini ya kuwa si licha tu Allah aliona kuwa tunafanya, bali kuna watu wengine wanaona kama tunaweza kufanya, tunafanya. Kwa hiyo thamani kubwa na nguvu kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa tuzidi kuitumia na tuelewe kama tuko ndani ya thamani na nguvu ambayo Allah ametupa. Lakini licha ya hayo, nitakuwa mwizi wa fadhila kuto kumshukuru shekhe wangu Sheikh Nuruddin Kishki, ambaye ndo alikuwa mgeni wetu rasmi katika semina hiyo na ambaye ndo alikuwa chanzo cha kisima hiki, na pia na wale wote ambao walishirikiana naye katika safari yake, pia na wale wote ambao walishirikiana katika safari yake, pia na bila kuwasahau tume nzima au kundi zima la Al Amnu TV na Amigo TV, wote Allah walipe khairi na wajaze khairi na tuendelee kushirikiana inshallah. Allah wabariki.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, tunaye hapa kiongozi hapa anaitwa Sheikh Shaban ambaye ndiye msimamizi wa sehemu hii na yeye ndo alisimamia kisima mpaka hapa kilipomalizika au kilipokamilika. Ukihitaji kisima ambacho labda unataka kuchimba sehemu kisima, basi hakikisha umemtafuta Sheikh Shaban, ni mjuzi na amekuwa akifanya hivi kwa miaka mingi sana, na amekuwa akifanya kwa ubora zaidi, kwa ubora ambao ni mkubwa na wa kupendeza. Naam Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miezi mingi sasa imepita toka pale ambapo tulikuja kwa mara ya kwanza na ukatuonyesha sehemu hii na ukatuambia kuwa hapa tutaweka msikiti, hivyo tukiweka kisima hapa itakuwa bora zaidi. Baada ya kukamilisha hichi, kwanza wewe binafsi yako unajisikiaje?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah ambaye ametupa nguvu za kufika kwenye msikiti huu, na vile vile tumefika katika nyakati za kukizindua kisima hiki ambacho kimechukua muda kidogo. Na ama kusikana na muda ambacho kisima ilichukua, ilikuwa ni katika hali ya kutengeneza msikiti. Hiki kisima ambacho tunachokiona hapa, ndugu wafuatiliaji, kimejenga msikiti, sio msikiti tu, na haya yote mnayaona majengo yako pembeni ya msikiti ambayo ni ukuta huu, vyoo na sehemu ya imamu kuswalia ambayo ni nyuma ya kisima hiki. Kwa hiyo wale ambao waliojitolea Allah walipe khair inshallah. Naam.
Naam shehe wangu, wakati tunaleta kisima sehemu hii, sisi kama viongozi wa kisima hichi ambao tunakisimamia tulijua kwamba tunachimba kisima huenda kija kusaidia watu kutawadha, lakini hatukuwa na fikra kwamba kitajenga msikiti kitamaliza. Unatuhakikishia vipi kwamba maji ambayo yalijenga msikiti na sehemu zote hizi ambazo umezisema kwamba zimetokana na kisima hichi?
Naam.
Macho yanaona, na tuna ripoti tofauti tofauti ambazo tulizokuja kuzichukua. Tulifika hapa bado kuna shamba la mihogo, shamba lile ndugu zangu wote ambao walituletea kisima walikuja wakakuta kuna mashamba ya mihogo, miti ya miavuka, hakuna chochote. Lakini alhamdulillah leo mkipita mnakuja mnaikuta Baitullah imesimama, alhamdulillah, wanaswali na waumini wanaswali msikiti kwa kutumia maji haya ya kisima. Kwa kweli sisi tunazitoa shukurani za dhati na wale ambao waliotengeneza kisima hiki, watu wachukue kuigia kwao, kwa sababu kimeanza kabla msikiti haupo, kimeupa uhai msikiti. Baada ya kukipa uhai msikiti, msikiti umejengwa na mavyoo na mengineyo yote yanajengwa hapa kutokana na kisima hiki. Na vile vile majirani kama malengo ya kisima sio kwamba tu ni watu kutawadha, hapana, na watu kuchota. Watu wanakuja kuchota maji hapa, wananufaika na haya maji toka mwanzo mpaka leo hii watu wanachota maji. Naam.
Sisi tunashukuru kwa muda wako, lakini kwa kumalizia tutake sasa kujua, kwa sababu hichi kisima kinatumia sola, kinatumia pump ili maji yaweze kupanda kwenye tenki hapa na watu watumie vile vile. Kitu gani ambacho kinatarajiwa kulindwa sana na kufuatiliwa kwa ukaribu ili kisima hichi kiweze kudumu?
Naam, kama kisima kudumu haswa ni mfuatiliaji ni Bilali wetu ambaye anaishi hapa msikitini, awe anachunga nyakati za kuwasha pia na kuzima, kwa sababu pompu ndio inapenda kuharibika. Ikiwa kama utawasha alafu umesahau, labda umekwenda sehemu ukaacha ile pompu inawaka, itapakia maji, maji yatajaa, yataisha chini, pampu inaanza kupandisha upepo, baadaye inaungua. Sasa itakuwa ni bora zaidi kwa mchungaji ambaye yuko hapa msikitini au Bilali wa msikiti aweze kulinda. Hii ni sadaqatun jaria, kwa kutaka hiki kitu kiendelee, kinadumu, kinawanufaisha raia, pia kinawanufaisha msikiti. Bila maji, Mungu mwenyewe ametuambia waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, maji ni uhai, na ndio unatusaidia hapa. Haya maji yanasaidia kwa kweli. Mji huu ni mpya, hauna maji, wengi wanakuja kunufaikia hapa. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2026 ni siku rasmi sasa kisima hichi kimefunguliwa chini ya uongozi wa Al Amnu TV na Amigo TV, wale ambao walikuwa ni wasimamizi na wale ambao walikuwa wakishughulika ili kisima hichi kiweze kupatikana na kiweze kutekelezwa. Mimi kama Salum Hassan ambaye kisima hichi kimeenda kwa niaba ya mzee wangu ambaye alifariki miaka mingi iliyopita, na chukua muda huu tena kuwashukuru Waislamu wote ambao walikuwepo nasi siku ya semina, hususan Sheikh Nurdin Kishki na viongozi wote ambao waliambatana naye kuja kwenye semina ambayo ilikuwa inabeba kauli mbiu ya baba ni nguzo, kiongozi na ngao ya familia. Tulimzungumzia baba kwa mengi, na sababu hiyo ya kumzungumzia baba, kisima hichi kimeweza kupatikana. Tulitarajia kisima hichi kitakuwa ni sehemu ya watu kuchukua udhu na kusali, lakini makubwa Mwenyezi Mungu ameendelea kututendea. Kisima hichi kimekuwa ni sababu ya kujenga msikiti huyu. Kisima hichi kimekuwa ni sababu ya Waislamu wengi au raia wengi wa sehemu hii watakuwa wanachota maji na wanatumia. Sisi tunashukuru sana kwa niaba ya familia, kwa niaba ya uongozi wa Al Amnu TV na Amigo TV, na kwa niaba ya wale wote ambao waliweza kuhudhuria semina hii. Ni jambo likubwa, ni jambo ambalo linagusa katika roho zetu, katika nafsi zetu, ni jambo ambalo hatutokufa tumelisahau. Hii inatupa nguvu, inatupa picha ya kwamba ukilifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakutendea makubwa ambayo ulikuwa huyatarajii. Mimi kama Salum Hassan sina uwezo wa kuandaa kisima hichi, sina uwezo wa kujenga kisima hichi kwa ajili ya mmoja katika familia yangu au kwa ajili ya baba yangu ambaye kisima hichi kimetengenezwa kwa ajili yake, lakini nguvu za Waislamu wengi, nguvu za kila mmoja ambaye ameguswa, kila mmoja ambaye aliona thamani ya baba, basi kisima hichi kimepatikana. Wale wote ambao waliwachangia kisima hichi kipatikane, na muomba Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi msifi aliyakuwa Mwenyezi Mungu amewatendea jambo likubwa kama nilivyotendewa mimi hapa duniani. Niwashukuru sana, endeleeni kuwa nasi. Tunasema asante, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.